Daftari maalum ambapo watakuwa na rekodi mtiririko wa muhtasari inapokuja kutoka kila kitongoji, kijiji na kata. Lakini vile vile kuwepo na hao maofisa ambao wanasoma sasa hiyo muhtasari, waone wananchi wanasema nini, ili yale ambayo yanatakiwa yasimamiwe na ofisi ya mkurugenzi yaweze kufanyika. Kuna wakati mwingine unakuta na halmashauri ya kijiji imekaa ikapeleka maazimio kwenye mkutano mkuu, yanakubalika, halafu yanaletwa huku kwa mkurugenzi, inaonekana yako sawa, lakini baadaye maamuzi yaliyotolewa na mkutano mkuu, kuna mtu mmoja anaenda anafika mahali anayakataa bila sababu za msingi. Huko ni kukatisha tamaa wale wanaokaa kwenye nini, kwenye mikutano. Kama kuna jambo limekosewa, basi wapewe maelekezo wakafanyeje ili jambo hilo waweze kulileta kwa utaratibu mzuri liweze kutekelezwa. Lakini kama jambo hilo walioliamua liko sahihi, basi wapewe nafasi kama ya kuambiwa waendelee nalo, wapewe kwamba hili mnaamua jambo jema muendelee nalo. Sasa itakuwa haina maana kama watu wanaishinda kwenye vikao wanaamua, alafu mtu mmoja anakuja tu anavunja yale maazimio ya mkutano mkuu. Na mnavyofahamu kwa utaratibu, hata sisi kwenye mikutano yetu ya WDC hatuwezi kutengua maamuzi ya mikutano mikuu. Maana yake kazi ya WDC, kazi yake pamoja na kwamba ni kikao cha kata, lakini kazi yake ni kuratibu na kushauri. Kwa hiyo maamuzi yakishatolewa na mkutano mkuu kwa kawaida yanakuwa ndio maamuzi ya mwisho. Sasa kama kuna ushauri unatolewa, basi utolewe ushauri wa kitaalamu ili usiwavunje moyo wale wananchi waliokaa na kwenda kufanya maamuzi yao. Haya yakifanyika yataleta tija na yatasaidia sana halmashauri. Ndio kusema maneno haya, niseme mkutano huu ni kuahirisha.